Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, bana, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka Simba leo alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na ameweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanaihusu klabu ya soka ya Simba. Amezungumzia usajili, lakini pia amezungumzia swala la mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria Hanspope kuweza kuwatuhumu wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuwahujumu katika mchezo wa watani wa jadi. Tumsikilize kwanza mwenyekiti mwenyewe akimzungumzia Zakaria Hanspope na maamuzi ambayo amefikiwa juu yake, lakini pia tuje kutizama mambo ya usajili ambayo amezungumzia kuhusiana na Clatous Chama, lakini pia kuhusiana na Mukoko Tonombe Serge wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu hapa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Mohamed Dewji.
Kubaliana kwamba hakuna board member ambaye ataruhusiwa kuongea na press, na kama akiruhusiwa itakuwa kwa idhini ya mwenyekiti. Kwa hivyo Hanspope hataongea. Kama mimi nikimruhusu akaongee jambo, tutakubaliana akaongee jambo gani. Kwa hivyo hilo ambacho amesema tuyaache, sisi tusonge mbele.
Yes, na hayo yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji akizungumzia swala la Hanspope ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kuzungumzia wachezaji wa Simba wakionekana kwa jicho lake kucheza chini ya kiwango kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tukiachana mambo ya Hanspope, pia mwenyekiti amezungumzia mambo ya usajili ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Simba na tetesi ambazo zinamhusisha nyota wa Yanga Mukoko Tonombe, lakini pia swala la Clatous Chama, nyota wa klabu ya soka ya Simba ambaye sasa amekwisha kusaini mkataba. Tumsikilize mwenyekiti akizungumzia mambo ya usajili.
Na hatutaki kutoka kwenye reli, maanake bado tunataka tutetee ubingwa wetu. Tunajua kwamba ligi ni ngumu, lakini tuna zaidi ya mechi 30 bado zimebaki. Kwa hivyo tuseme ligi bado mbichi, na tumepita kwenye misukosuko, tumekuwa na hujuma hujuma, lakini tumekuja kujua wapi tunahujumiwa. Na kwenye Kiingereza tunasema kwamba tumechukua corrective actions ili hizi hujuma zisiendelee. Kwa hivyo naomba tu niwaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba shabaha yetu, dira yetu ni kutetea ubingwa wetu, na tutapambana mpaka mwisho, na Mungu akitujalia na akitutangulia tutafanikiwa kwenye hilo lengo. Lakini la pili, mmeona draw ya Champions League imetoka. Bado kuna kumbukumbu mbaya ya mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi. Sasa unajua kwenye Kiingereza unasema kuna pros na cons, kuna advantages na disadvantages. Kwa hii timu ya Plateau ambayo tunacheza, kuna disadvantage moja kubwa kwenda Nigeria. Kwa nini Nigeria? Mnajua pale ni mara nyingine tunasema it's a wild west. Yaani wale watu ni wana wataalamu sana kwenye mambo mengi mengi ambayo yote tunayajua. Lakini advantage yetu ni kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo ina experience, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wanaweza kuvumilia pressure. Lakini pia advantage ya pili pale tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hivyo tutacheza 11 kwa 11, na hiyo pia itatoa pressure kubwa, yani itapunguza pressure kwa wachezaji wetu wa Simba. Lakini advantage ya tatu ni kwamba mechi ya Tunisia ambayo Tanzania itacheza, CAF wameturuhusu angalau nusu ya uwanja tuweze kujaza na washabiki. Kwa hivyo advantage yetu tutakuja kumalizia nyumbani.
Na tutakuwa na mashabiki ambao kila mara ukiona ni kwenye historia ya Simba na Champions League, kwamba hata Madam CEO alienda pale CAF walimwambia kwamba hakuna timu Afrika ambayo imejaza viwanja kama Simba kwenye Champions League nzima ya mwaka 2018. Kwa hivyo advantage ya tatu kwamba tutakuwa na washabiki. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba niwatulize wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla kwamba sisi kama viongozi hatulali, tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ili tukae kwenye reli, tubaki kwenye shabaha yetu, kutetea ubingwa wetu na tufanye vizuri kwenye Champions League. Hilo ilikuwa ni la tatu. La nne, kwenye usajili. Kwenye usajili, kwa bahati mbaya mchezaji wetu Brazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili, kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta a holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10, tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona, lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia na tutapata ufumbuzi au ufafanuzi kutoka Tanzania Football Federation. Ya tano, kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo. Lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize kwa nini nimeona post yake leo, anaambia Mo Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tumesha sign naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesign naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya longolongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed, Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi. Angalau sisi wiki ijayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook, na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui, na yeye mtashtuka, mbona amebaki bana, amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.